Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi nawwara bijamili hidayatihi quluba ani saada wa tahara bikarimi wilayatihi afidatan sadiqina fa askana fiha widada wa harasha almu'minina fatarad anha shaytana wa zada. Ahmiduhu subhanahu biqawlihi innahu la yukhlifu almi'ada wa ju'ila almi'ada ismu dhati ma'nawi, yani mumkin istighfal ila asli wa aslu mi'ada wa'ada hadha fi'lu thulathi mujarrad fazida fihi alif min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalima wa aini alkalima lian yakuna masdar ala wazani fi'ala fasara wi'ada thumma zida fi awwalihi mim lian yakuna masdari mimi fasara mi'ada thumma qulibat wa'uhu lian yakuna li'annahu waqa'at ba'da al-kasr فأصبح متسكن بالسكون فصار ميعادة ثم زيد في أوله ألف ولام لمعرف فصار الميعادة ثم أدغمت في الآية فصار إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم صل وسلم على نبيك الكريم وآله وأصحابه الكرام وبعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Hakika nimetangulizwa kuwa msemaji wa mwanzo. Kutangulia kusema mwanzo hakumaanishi ujuzi wa mtangulizi wa kusema, bali inamaanisha udogo wa yule anayetangulia kusema, kwa sababu katika mashindano yote makubwa, wakubwa hawaanzi mwanzo, bali mwanzo wanaanza wadogo, kisha baadaye wanakuja wakubwa. Kadhalika katika kuzungumza, tunaanza sisi wadogo, baadaye watakuja wakubwa kuzungumza. Mwenyezi Mungu anawafikishe kuzungumza mbele ya wakubwa zangu hawa. Ikhwani fillah, mimi nitazungumza aya moja tu ndio ambaye nitaomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe kuwa ni sehemu ya mchango wangu hapa. Lakini hii aya naomba utulivu sana, kwa sababu ndani yake ina mazingatio makubwa na ile lengo la maulidi ya Mtume Muhammad. Bila shaka watu wataondoka na faida mbalimbali. Aya ambayo nitaizungumza ni aya nambari 54 katika sura ya 30, Suratul Rum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybatan yakhluqu ma yasha'u wallahu alimu alqadir. Aya hii ndio ambayo naomba nimalize katika uzungumzaji wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fi. Kwa kuwa tupo ndani ya hadhara ya Mtume Muhammad, tunataka vijana waondoke na zawadi ya Mtume Muhammad, na tutafahamu kwa nini nimeanza na kuichagua hii aya ikiwa ni sehemu katika hadhara hii tukufu ya Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu aliposema Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amekuumbeni ninyi mkiwa katika hali ya udhaifu. Piga mstari udhaifu wa kwanza. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia baada ya kuwa mlikuwa ni madhaifu akawafanyieni kuwa na nguvu. Piga mstari tena sehemu ya quwwatan.
Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybatan, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajalia tena baada ya kuwa mlikuwa na nguvu, akawajalia tena kuwa na udhaifu wa pili, na udhaifu wa pili akaongezea kitu wa shaibatan, na mvi. Yakhluqu ma yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anaumba kwa namna na vile ambavyo yeye mwenyewe anataka. Wa huwa al-alimu al-qadir, Allah anajua kila alichokiumba na ana uwezo wa kukadiria namna alivyoumba. Ndugu zangu, katika aya hii mmeona ina sehemu tatu. Ina dhaifu ya kwanza, kisha katikati baina ya dhaifu ya kwanza kuna quwatan, na baada ya quwata kuna dhaifu ya pili. Hapa ndipo nataka tufanye uchambuzi katika wakati huu. Dhaifu hii ya kwanza wanawazuoni wakaigawanya katika marhala mbili za umri wa mwanadamu. Lengo langu tuone kwamba kila mmoja ana hatua na jitihada binafsi za kuchukua ili kumtangaza Mtume Muhammad. Mwanadamu ana vituo sita, situ marahil fi umri al-insani. Mwanadamu ana vituo sita katika umri wake, vile atakavyoishi katika haya maisha ya duniani, afahamu kwamba ana vituo sita na kila mmoja anacho kituo chake. Mimi na wewe, kila mtu ambaye aliyoko hapa anacho kituo ambacho tayari amefika. Je, ni cha kwanza, ni cha pili, cha tatu au ni cha nne, au yupo kwenye kituo namba 6? Lakini vituo hivi sita wanawazuoni walivigawanya kupitia aya hii, aya ya 54 sura ya 30. Katika dhaifu ya kwanza wakapata vituo viwili, marhala mbili, na quwatan wakapata vituo viwili, marhala zingine mbili zikapatikana hapa, na dhaifu ya pili wakapata pia marhala zingine mbili, kwa ikawa mbili mbili mbili. Marhala ya kwanza ambayo mwanadamu anapita katika umri wake ni marhala gani ambayo ipo kwenye dhaifu ya kwanza? Ni marhalatu at-tufula. Marhalatu at-tufula ni kituo ambacho mwanadamu anaanzia umri wake kuanzia pale ambapo amezaliwa siku ya kwanza, na kituo hichi kinakwenda mpaka mwaka wa 6 mpaka mwaka wa 7, ndo kituo hichi kinakomea hapo. Kituo namba 1 ambacho ni marhalatu tufula kinaanza katika siku ya kwanza mwanadamu amezaliwa, kinakwenda mpaka siku akiwa ametimiza miaka 7. Hii ipo kwenye dhaifu ya kwanza. Kituo namba 2 ni marhalatul marahiqi. Marahiq ni kituo namba 2 ambacho mwanadamu anapita. Kituo hichi kinaanzia kuanzia mwaka wa 7 kinakwenda mpaka mwaka wa 15. Marahiq. Na ndani ya kituo hichi ndo sehemu muhimu sana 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 kwa watoto wetu. Wazazi, kama una mwanao akiwa tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuingia ndani ya kituo namba 2 ambacho ni marahiq, ndo kituo pekee ambacho mzazi unaweza kumnusuru mwanao, na mzazi ukitumia vizuri kituo hichi unaweza kumsaidia mwanao, na hata athari ya kuonekana mwanao atakuja kuwa nani unaweza ukaipata kupitia marhala hii, marhala ya pili. Kwa namna gani? Na ndo marhala ambayo au kituo ambacho ikiwa mzazi autafanya maskhara, mwanao anaweza kuonesha sura ya kwamba atakuwa mtu wa namna gani katika masiku ya baadaye, aidha awe mtu mbaya sana au aje kuwa mja mwema. Ndugu zangu, kituo hichi ndo kile ambacho Bwana Mtume Muhammad ameamrisha kuwaamrisha vijana kusali kuanzia wakiwa na umri wa miaka mingapi? 7. Yaani kinapoanza hichi kituo, Bwana Mtume anataka wewe mzazi umwelekeze mwanao aweze kuingia katika masala mazima ya kiibada miaka 7. Lakini kwa nini Mtume achague kituo hichi cha pili ndio mtoto aanze kuamrishwa kusali, na ikifika miaka 10 mkazo uongezeke, hata kumkazia Kumchapa kidogo ili mradi afanye masala ya kiibada. Kwa nini Mtume azingatie kituo hichi namba 2? Ndugu zangu, hichi kituo ndo kituo ambacho watu wa magharibi wasioupenda Uislamu, ambao hawapendi hii nuru ya Mtume Muhammad iweze kuenea katika ulimwengu huu, leo wamekuja na masala ya kumbana mtoto, kwa sababu wanafahamu katika kituo cha marahik ndo kituo ambacho mtoto ima aongoke ima haribike. Wanambana mwanao asipate nafasi ya kuisoma dini yake. Mtoto akiwa na miaka 7, zamani wazee wetu, wazazi wetu walikuwa na umuhimu wa kuwapeleka watoto madaris, ikawa school wanaachiwa muda mzuri pia na wao kuweza kusoma. Ikaenda baadhi ya maeneo ikawa tayari watoto wanatakiwa pia wakienda asubuhi school, wakirudi mchana pia wanatakiwa waende tuition, wanarudi jioni, ili mradi wamechoka, hawawezi tena kupata muda wa kuisoma Qur'an. Maana yake wameshaangalia kwamba katika kituo hichi namba 2, baada ya muda mtoto huyu kituo namba 2 kikimpita hali ya kuwa hajaipata Qur'ani, hajapata mafunzo ya Mtume Muhammad, maana yake atakuwa tayari wameshapata nguvu yao kwamba tumekwisha kubomoa Uislamu katika sehemu moja ama nyingine kupitia mwanao huyo. Ndugu zangu, katika bahati mbaya kituo namba 2 ndo kituo namba 2 ndo hichi marahiki. Namba 3 ndo kile ambacho tunasema thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan. Kituo namba 3 kuna marhala ambayo inaitwa marhalatu shababi na kuna marhalatul arrujula. Vituo hivi viwili ndugu zangu ni vituo vizito sana. Kituo namba 3 ambao ni shabab ni kituo ambacho mtoto wako anaingia kama ni kubaligh, akiwa ni mvulana amekushabaligh. Kwa ni kituo kizito mno. Kwa bahati mbaya, kama haukumwandaa mwanao katika kituo namba 2 cha marahik, awe mtoto bora, aende skuli, aende madaris, amfahamu Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, maana yake kituo namba 3 ni kituo kigumu sana. Kituo kinakuja kutafsiri maisha ya huyu mtoto kuanzia kituo cha kwanza na cha pili, alipita katika hatua gani. Ndugu zangu, kituo hichi kinaanza kuanzia mwaka wa 15 kinakwenda mpaka mwaka wa 39. Kila mwanadamu ambaye ana umri wa miaka kuanzia 15 mpaka mwaka wa 39 afahamu kwamba anaishi katika kituo namba 3, kituo ambacho kinaitwa marhalatu shababi, anakuwa yuko hapo. Nenda kasome kitabu cha Dr. Abdullahi Sadhani rahimahullah, kitabu ambacho amekiandika na akakiita kitabu cha Ash-Shaykhuha, utakuta habari hizi. Ndugu zangu, kituo namba 3 ni kituo kizito mno kwa mwanao, na ndio kituo ambacho kwa bahati mbaya kabisa kuna kitu watu wengi wakifahamu. Naomba kupitia hadhara hii ya Mtume nikikumbushe, tusemeni inshallah. Watu wengi wafahamu kwamba unaweza ukawa mwanao uko naye, mwanao anakuwa, lakini katika malezi ambayo unamlea mwanao anaweza akapatwa na hali ifuatayo. Mfano, kuna taqaddumul umri qabla al-bulugh, bulugh al-aqli qabla al-umri, na kuna taqaddum bulugh al-umri qabla al-aqli. Kuna wakati mwanao anatangulia kubaleghe akili kabla ya umri, na kuna wakati mwanao anatangulia kubaleghe umri kabla ya akili. Kwa bahati mbaya sana, watoto wanaobaleghe umri kabla ya akili ndio wengi sana. Watoto wanaobaleghe akili kabla ya umri ni wachache sana. Utamjuaje mwanao? Utamjua mwanao kwamba amebaleghe umri kabla ya akili pale ambapo utapomuona kapasita yake, uelewa wake. Mwanao unamuona tayari ni binti mzima, ameshavunja ungo. Mwanao unamuona ni mvulana kabisa, ameshabalegh, lakini mfuatilie katika matendo anayofanya, nyendo zake, Unamuona anafanya matendo ambayo yapo chini na umri unavyomuona vile alivyo, unaona anafanya vitu ambavyo ni vya kitoto kabisa. Mzazi unapata shida, unamwambia hivi, wewe mwanangu una akili gani? Unafanya nini? Unatumia nguvu kubwa, maskini ya Mungu, kumbe haujui kama unaongea na mwanao ambaye ametangulia kubalehe umri kabla ya akili. Akili yake inawezekana ukiipima ni sawasawa na mtoto wa miaka 5 au miaka 6, ingawa ana umri wa miaka 15, 16, 17. Sasa hatari inayokuja ni nini? Mtoto huyu ambaye ametangulia kubalehe umri kabla ya akili, madhara yake ni kwamba 90% ya maisha yake atakuwa anaiga, kwa sababu uwezo wa akili yake haina uwezo wa kuchanganua zuri na baya. Kwa hivyo 90% ya maisha yake atakuwa anaiga tu, na 10% tu ndio anaweza akatumia akili yake. Madhara yanayopatikana ni nini? Ni kwamba mwanao, ili umsaidie mtoto wako ambaye amebalehe umri kabla ya akili, unamsaidiaje? Ukitumia ukali haumsaidii mwanao. Wengine hufika sehemu mpaka wakatoa radhi kwa watoto zao, maana unatumia kila aina ya jitihada, unaongea, unamfokea, wakati mwingine unampiga mwanao ndo kwanza asikii. Ndugu yangu mzazi mwenzangu, ni kwamba unakwenda kinyume na utaratibu mwanao alivyo. Mwanao huyo amekuwa, unaona umri wake, kimo chake, lakini capacity ya uelewa wake wa akili ni sawasawa unampiga mtoto wa miaka 4 au 5. Kwa hivyo hawezi kuelewa. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo unamsaidiaje mtoto huyu sasa? Msaada huyu mtoto ni kama ifuatavyo. Mzazi hauna njia nyingine yoyote ya kumsaidia mwanao huyu ila ni kumcontrol kunako vikundi, marafiki ambao atakuwa akiambatana nao. Lazima ujitahidi kuhakikisha kwamba mwanao anashikana na marafiki wazuri. Kwa sababu gani? Maisha yake asilimia kubwa anaiga. Kwa hivyo akiwa anaambatana na vijana wa madarisi, vijana wazuri, maana yake ataiga yale mazuri ambayo rafiki zake wako nayo. Lakini kama utamwacha akaambatana na vijana ambao ni wabaya wahuni, kama ni mtoto wa kiume, ikiwa usela na ujanja ni kuvaa katakei kwa maana mlegezo, basi naye atavaa. Ikiwa usela na ujanja katika eneo hilo ni kutoga sikio, naye atatoga. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake asilimia kubwa anaiga tu, hana uwezo wa kuchange kwamba kwa nini nivaa hivi, kwa nini nifanye hivi. Kwa kumsaidia huyu mtoto ni kumcontrol kunako makundi watoto gani ambao awe nao. Huo ndio msaada wa kumsaidia. Na mtoto ambaye ametangulia kubalehe akili kabla ya umri, utamjuaje? Unamjua kama ifuatavyo. Utamuona mwanao ana umri mdogo sana, miaka 5, 6 au 7, lakini wallahi anakuuliza maswali ya kiutu uzima. Yaani anakwambia, baba, kwa nini uswali? Lakini hujui kama Mungu hapendi, na baada ya hapo ujue ukifa kuna moto. Mungu ameandaa moto kwa wasiosali. Baba yangu ufanye ibada. Haya maneno hayawezi kutoka kwa mtoto ambaye yani bado hajabaleghe akili. Yanatoka kwa mtoto ambaye tayari akili yake imetangulia kujenga kabla ya umri wake, hata kama ana umri wa miaka 7. Mzazi ukipata bahati ya mtoto kama huyu, una kazi ndogo sana ya kumuongoza, kwa sababu tayari ukimwambia hichi kitu ni kibaya, anaelewa. Mwanangu usiende pale, anaelewa. Mwanangu usifanye hivi, anaelewa. Kwa sababu gani? Tayari akili yake imeanza kujenga mapema kabla ya umri wake. Ndugu zangu, nisitumie muda zaidi peke yangu, tumalize haraka haraka tu hizi vituo. Kituo namba 3 tumesema kinaanza kuanzia mwaka wa 15 kinakwenda mpaka mwaka wa 39. Kila ambaye ana miaka hiyo basi anaishi ndani ya kituo cha 3 katika umri wako. Maana yake umebakiza vituo vitatu tu. Kituo namba 4 ni marhalatu rujula. Rujula inaanza mwaka wa 40 inakwenda mpaka mwaka wa 59. Rujula, kila ambaye ana mwaka kuanzia 40 katika umri wako, kama una miaka 40 katikati hapa mpaka mwaka wa 59, wewe unaishi katika kituo namba 4, kituo ambacho kinaitwa marhalatu rujula, na ndio kituo ambacho Bwana Mtume Muhammad alipewa utume na Allah ndani ya kituo namba 4, na ndio kituo ambacho Kinatarajia kwamba mwanadamu hata akiwa mkorofi namna gani, ameishi akiwa muovu na balaa, kuanzia miaka 40 ndio miaka ya kumtazamia mwanadamu kwamba anaweza kurejea kwa Allah au la. Ukimwona mtu mpaka miaka 40 imefika, anakwenda 45 bado yuko yule yule, basi kuna hasara kubwa sana katika umri wake. Miaka 40 ni miaka ya kujiuliza, kwa nini mimi na imekuwaje? Ukimwona mtu miaka 40 bado hajiulizi, fahamu kwamba kuna mtihani na huenda hatima yake ikawa nzito sana. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kituo namba 5 ni marhala al-kahula. Kahula ndo marhala ambayo aliofishwa Bwana Mtume Muhammad. Inaanza kuanzia mwaka wa 60 inakwenda mpaka 69. Bwana Mtume Muhammad amefishwa akiwa na umri wa miaka 60 na ngapi? 63. Maana yake amefishwa ndani ya kituo namba ngapi? Kituo namba 5 ambako ni kahula. Kituo namba 6 ambacho ndio cha mwisho ni marhalatu ash-shaykhukha. Shaykhukha ndio kituo ambacho kinaanza kuanzia mwaka wa 70 na kuendelea, hata kama ukijaliwa na Allah kuishi miaka 200, 300, wewe hauna kituo kingine tena zaidi ya kituo hicho hicho cha shaykhukha. Baada ya shaykhukha ni kuingia ndani ya kabri basi. Kwa hivyo kila ambaye ana umri wa miaka 70 tayari maana yake yupo kwenye kituo cha mwisho kabisa. Baada yake hicho kituo hakuna kingine, ni kuingia katika tumbo la ardhi. Nikwambie ndugu yangu, nimeizungumza hii tarikhi, lengo langu tuone umuhimu wa kuandaa hawa vijana kumsifu Mtume Muhammad. Tuwalee katika malezi mazuri. Pendelea mwanao kushiriki katika mahtafal kama hizi hapa, ihtifal za Maulidi Nabii Muhammad. Kama wenzake wanakwenda maulidini, mchukue mwanao, muandae, mwanangu na wewe nenda, ili aige haya mazuri. Lakini pia tayari tukiwaandaa watoto kuanzia chini katika marhala hii ya marahiki, watakuja kuwa watetezi wazuri wa Bwana Mtume Muhammad. Kijana huyu hapa Ustadh Ami, Sheikh Ami, ni katika vijana wetu tumewafundisha wakati wakiwa bado wadogo sana, huyu Ami huyu. Lakini ni vijana ambao walikuwa na juhudi sana na wenzake, wengine si wako hapa mashallah, wengine tayari pengine dini washaacha, Mwenyezi Mungu awanusuru. Walikuwa vijana wengi sana, lakini tunamuona yeye na vijana wenzake kama watoto wanne ambao wameshikilia mambo kama haya. Maana yake ni kwamba walilelewa vizuri kuanzia huko chini na mpaka leo bado wapo katika misingi bora. Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Ndugu zangu, mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy, huyu hapa ni mwanafunzi wake, lakini ni mdogo wake, baba mmoja mama mmoja na mimi. Anaanza kuzaliwa yeye nafuata mimi. Kwa hivyo kama nitazungumza chochote nikapatia, basi ni juhudi zake yeye Sheikh. Na kama nitasema chochote niyakosea, basi Sheikh yuko hapa, anaweza akasema we hapo umefanya vibaya. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Tunaona jitihada hizi ni kubwa zinafanyika. Allah atujalie tuishi katika malezi haya ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Hafla kama hizi Allah azipe nuru, zidumu vizazi kwa vizazi, turishishane hafla kama hizi. Watu warithi, wazee wetu wakifariki tupokee sisi turithi mpaka siku ya mwisho. Tusemeni inshallah. Baada ya haya ni kuombeni tuendelee kuiombea nchi yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hafla kama hizi za Mtume Muhammad. Hapa pana kabuli hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee majanga kama haya. Wallahi, katika hadhara ya Mtume ni sehemu ambazo Mwenyezi Mungu anapokea majibu sana. Mitihani kama hii tumsapoti Mheshimiwa Rais vile ambavyo anajitahidi maskini ya Mungu kukaa katika misingi ya tauhidi. Mimi nilikuwa naomba tu Mwenyezi Mungu ampe zawadi nyingi sana, na zawadi miongoni mwa hizo nyingi moja amjalie kumpa shahada basi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.